Wa Nazareti, twakushukuru alasiri ya leo. Pokea sifa na utukufu. Ni siku ya 3 mwezi wa 7 mwaka 2022. Bwana Mungu wa majeshi, kanene nasi, katutembelee, mbingu ikafunguke, kila mmoja wetu akapate zake, akapate lake, akapate kuponywa, kukombolewa, kuinuliwa. Bwana twasema asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Huri babu shala baba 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 kontarara baba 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 runa, tumejaa roho ya utarajio, tukapate kutoka kwako Mungu wetu. Kanene nasi Baba, kaseme nasi katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Tukapea Yesu makofi ya sifa. Haleluya, haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni imani ya kupata. Ambia jirani yako imani ya kupata. Of course mambo mazuri. Haleluya. Na mambo ya kifalme. Mrudie tena, mwangalie macho kwa macho, mwambie imani ya kupata. Mungu ameachilia imani ili tukapate kile ambacho tunahitaji. Anasema nini katika Yohana Injili 15 mstari wa 16? Ninyi hamukunichagua, bali mimi nikawachagua, nikawaweka wakfu, nikawaamulisha mkazae mazao, na ile mazao mtazaa ikadumu, ili chochote ambacho mtakaomba kwa Baba mpate. Ambia jirani yako roho ya kupata. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaomba mbingu ikafunguke, nikapata imani, imani ya kupata. Nimekosa miaka mingi, nimekosa siku nyingi, lakini kuanzia leo ninaomba hii nusu ya mwaka imebakia, niendelee kuinuka na kupaa katika roho ya kupata, katika imani ya kupata, nikapokee uponyaji, nikapokee mali, nikapate baraka, nikapate kuinuliwa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Imani ya kupata. Kwa hivyo kinyume yake kuna imani ya kutopata. Haleluya. Na iko ndani ya watu wameokoka. Kila wakati wanasema sijui kama nitabarikiwa, sijui kama nitapona, sijui kama nitafika, sijui gari hii kama itanifikisha, sijui kama mume wangu amerudi akiwa hajalewa, sijui kama, sijui kama. Hii ni roho ya kutopata. Hii ni roho negative. Mungu aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wako na roho ambao ni roho na imani ya mabavu, radical faith. Mungu akisema utapata upenyo, you receive breakthrough. Hasemi ati utapata negotiation, hapana. Akisema pitia hapa, anakuambia pasua, ingia na utembee, sio kutafuta njia nyingine. Hapo amesema hapo ndio utapasua na utapenya. Haleluya. Roho ya kunegotiate inatafuta wachawi wachawi. Hapo ndipo unaenda kwenda kutabiriwa. Unaambia hapa ilikuwa, unaambia hapa ilikuwa. Kisirani. Mungu atusaidie. Lakini imani ya kupata unaelekea moja moja kwa moja, focus kwa Yesu. Na hapo ndipo unainuka. Warumi 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata. Kwa moyo wako, si moyo wa mjomba, si moyo wa baba yako, si moyo wa askofu au mchungaji, kwa moyo wako unaamini. Na kule kuamini kwa moyo wako unapata. Kumaanisha kile ambacho unahitaji kiko ndani yako, hakiko nje. Iko ndani yako. Kile utaamini kwa moyo wako ndicho unapata. Bwana Yesu asifiwe. Siongei imani tofauti, ni ile ile ile.
Lakini na sasa nataka uzame kwa sababu wewe umekomaa, ni mature. Unastahili kuanza kula mifupa sasa na mahindi na unachew. Sio maziwa kila wakati. Hapana, hata matiti ya mama itakatika. Lazima uanze kuexercise your jaws, unakula. Kumaanisha kile ambacho unahitaji wewe kiko ndani yako. It is inbuilt inside of you. Imani ndani ya moyo wako ndio itajenga kile ambacho kiko ndani yako kijengeke, kidhihirike. Mchungaji, kwani gari itajaa, itaingia, inakaa namna gani kwa moyo wangu, na chamba inakaa namna gani, na kuolea na kuoa kuna, kwani imeingiaje kwa moyo wako? Hapo ndipo utatupa ndoano, utaretrieve kile unataka. Na wakati moyo wako umejengeka kwa imani, imani hiyo hiyo kwa moyo wako. Hebu sikia pointi ya pili hapo Warumi 10. Kwa maana kwa moyo wa mtu kuamini hata kupata haki, kupata haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa unakiri hata kupata ndoa. Kwa kinywa unakiri hata kupata gari. Kwa kinywa unakiri hata kupata chama. Kwa kinywa chako unakiri hata kupata uponyaji. Kinywa chako kinakiri kile ambacho kimedhihirika na kujengeka ndani ya moyo wako. Kinafanyika kuwa haki kwa sababu umeamini, unapata. Ibrahimu akaamini Mungu, akaamini Mungu mpaka akahesabika kuwa mwenye haki. He was counted to be righteous. To be righteous ni kuwa mwenye haki. And by faith he is our father. Hallelujah. Na ikiwa tunataka kupenya, lazima tuanze kuamini kutoka ndani. Amen. Nataka mtu ajengeke imani yake, imani yake iinuke. Nataka mtu imani yake ianze kujengeka. Hallelujah. Kwa kusikia moyo unaanza kupata imani. Kama vile ninakufundisha, kama vile ninahubiri, imani inaanza kujengeka, na imani ile ikijengeka ndani yako, dhihirisho, manifestation inaanza kujengeka katika nchi ya rohoni, na ikijengeka katika nchi ya rohoni, basi hapo ndipo unapata kile ambacho tamanio la roho lako inahitaji. Katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunaona Ibrahimu anaambiwa nini na Mungu? Toka katika watu wenu, toka katika nchi yako, toka katika nyumba ya baba yako, toka uende katika nchi ambayo wewe nitakubariki. Kwa kusikia hivyo tu, imani ikajengeka ndani yake, akaanza kuchukua hatua ya kutembea. Akatembea. Mungu akamuongoza kwa sababu alisema, mimi ndio nitakuonyesha, nitakuongoza katika nchi ile nitakubarikia. Akaondoka kwa Ur ya Ukaldayo, akaondoka katika nchi ya baba yake, akaenda mahali kwa imani, akaenda kwa imani, akaenda nchi ambao ni ya imani, akapata vitu na baraka vya imani. Na wewe utaondoka katika nchi yako ya kutoamini, uingie katika nchi ya Mungu ya kuamini, na uanze kutembea hatua kwa hatua kusudi Mungu naye akakubariki. Haleluya. Imani ya mtu ijengeke. Imani ya mtu ijengeke. Naongea na mtu. Imani ya mtu ijengeke. Kila unahitaji kiko ndani yako. Na huwezi ukaongea kuropoka maneno ikiwa haijajengeka ndani ya roho yako. Na roho sisemi hii inadudaduda damu, ni ya mtu wa ndani, ni mtu wa ndani. Lazima mtu wa ndani apate imani kamilifu ya kile ambacho unahitaji. Unaondoa tashwishi, unaondoa every doubt, unaondoa kitu ambacho kinakuondoa katika imani ya Mungu.
Unaamini mimi ninapata kile ambacho Mungu amesema ninapata. Unaamini kile Mungu amesema mimi ni mimi. Amesema nimebarikiwa. I receive it, nimebarikiwa. Mungu amesema nimeponywa, nimeponywa, nimereceive it. Amesema mimi si mtu hoe hoe, ni mtu hitajika. Nimekuwa hivyo kwa sababu imani, neno la Mungu haligaili. Neno la Mungu liko sawa moja kwa moja. Nikiamini vile, ninapokea kile ambacho nimeamini kwa sababu moyo wangu umejengeka. Haleluya. Aha. Naona katika Numbers 21 mstari wa 9. Hesabu 29 mstari wa 9 kuteremka. Ninaona kuna watu wakahitajika nini? Hebu tusome mstari wa 9. Baada mtu anisomee mstari wa 9 kwa haraka. That is Numbers kutoka 21 mstari wa 9. Kwa haraka kwa lugha yote. Tusipoteze wakati. Numbers 21 verse number 9. Yes.
And Moses made a bronze serpent and set it on the standard. And it came about that if a certain faithful man, when he looked at the bronze serpent, he lived.
Amen. Wana wa Israeli wakakosea Mungu. Mungu akaachilia nyoka za moto zikawachoma, wakateswa na zile nyoka. Musa yule yule Mungu akamsemesha akamwambia, tengeneza nyoka ya shaba, the bronze serpent. Akaiezeka katika kijiji, akaiinua kabisa, akawaambia wana wa Israeli, ukiumwa na zile nyoka zile mnaona zile nyoka za moto zikikuuma, usiangalie nyoka, angalia ile tumeangika pale juu, unapona. As simple as that. He lifted the fiery snake. Aliyeangalia aliishi. Aliyesema hii ni upuzi, nyoka iko hapa ambayo inaniuma, alijitia akakufa. Nataka uone utofauti. Imani ni kuchukua neno la Mungu moja kwa moja vile ilivyo, sio kutumia akili zako kuanza kujibua ile neno. Ni vile Mungu amesema umeponywa, kubali umeponywa na uweze kutembea na hizo nguvu ambazo ni za neno ambao umeponywa. Akisema umebarikiwa, kwa hakika tembea na baraka hizo na umebarikiwa. Musa akawaambia, hii nyoka ikikuuma achana naye, angalia pale, inua macho yako. There is something in the eyes. There is something in the seeing. Kuna kitu ndani ya kuona. Ukiona unapata. Ukiona kitu kwa ndoto na maono unakipata. Ukiona kwa dhahiri kama vile ninaona ninakipata. Oh my God. Image is everything. Kile unaona kinajengeka ndani ya roho yako na akili zako na kila mahali. Na ukikubali hicho kitu ni chako, unakubatia, you embrace it na una receive. Hallelujah. Kaona mke wangu, kamuona na macho. Nika embrace, nika receive. Hey! Shauri yako. Ikiwa hukupata ni point, hiyo ni point imeingia. Ikiwa hukupata ni sawa, lakini mimi najua nimepitisha point. Hallelujah. Numbers 14 verse number 6 to 9. Kuna watu Mungu akaambia Musa, hawa wapendwa ni 12, wachague kutoka kila kabila, kabila za Israeli 12. Nataka watume katika nchi ya ahadi, nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. Waende huku wakapeleleze. Ambia jirani yako kupeleleza. Wakaenda huku wakapeleleza. Wakirudi wawili wakawa na maono tofauti, 10 wakawa na maono tofauti. Kwa Mungu hakuna demokrasi. Ambia jirani yako, kwa Mungu hakuna demokrasi. Hata mkichukua matawi na placards mseme haki yetu, hakuna. Mungu anaangalia the reality na neno lake. Alisema nchi hii nimewapatia. Haijalishi kile mtapata kule, hicho hakina maana. Kile ambacho kina maana ni ya kwamba Mungu amesema umeponywa. Kile cha maana ni ya kwamba umebarikiwa.
Kile cha maana ni ya kwamba business yako imeinuka. Kwamia hapo. Hiyo baraka, hiyo neno la Bwana vile limesema, kwama hapo. Wachana na sauti zingine. Ziwe za FM, ziwe za UHF, ziwe za nini, za TV, achana nazo. Kwama hapo, Mungu amesema nimebarikiwa. It doesn't matter kama kuna shida ninapitia, hakuna. Usikaondoke, kaa hapo hapo, kwama. Kwama kwa neno gani? Hilo hilo ya kwamba Mungu amekubariki. Kwama hapo ya kwamba mwaka sasa ni nusu, tumeingia mwezi wa 7 na hii biashara naona kama haijainuka. Ikiwa Mungu amesema mwaka huu ni wako wa kubarikiwa, kwa hakika usikaondoke hapo. Kwama hapo na ukiri ya kwamba mimi nimebarikiwa mwaka huu. Mwaka huu ninapenya. Kumbuka last Sunday tulisoma somo la Exodus 3 mstari wa 8 ya kwamba Mungu ameamua atutoe katika nchi ya kufinyiliwa, nchi ya kuteswa, atupandishe. Ambia jirani yako, mimi naenda kupandishwa katika nchi njema na tena nchi pana. Haleluya. Ikiwa ulikuwa karumu moja, anza kukiri, Mungu ananipandisha, ananipeleka nchi njema, nchi pana, naenda kuwa na 2 rooms. Haya ya ya ya, piga Yesu makofi. Mwaka huu nimetembea mguu na Mungu amesema nina drive. Anza kuambia Bwana asante. Na uanze kuambia Bwana sasa ninaanza kujifunza gari. Sio kujifunza, tuenda shule, kwa sababu driving, kwa sababu huwezi kaendesha gari ukiwa kwako, lazima uwe na barua. Polisi watakutesa. Uanze kujiandaa. Ikiwa ni kuoa wanataka kuoa, usikae ovyo ovyo na kasahani moja na kijiko moja. Anza kununua tu vyombo. Na uanze kujipanga. Hapa ndipo mke wangu atakuwa akiweka nguo zake. Hii. Na nunue vitu mahali atakuwa akiweka nguo zake. Na churak. Wamama hawakai kama sisi, siwa kiatu moja. Atakuwa akiweka viatu hapa. Churak. Ambia jirani yako churak. Kwa sababu unaenda mahali, usikae tu hivi tu ngeli ati ninaoa. Bana. Fanya kazi. Haleluya. Si mtu anakuja kwa nyumba anakuta Ati? May God forbid. Hata hakuna kitanda. Mtu analalaga tu hivi tu. May God help us. Asante ndugu yangu. Mungu akubariki. Akupe kitanda na mattress high density. Akupe comforter. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakatumwa huku kupeleleza kile ambacho waliambiwa, hawakuangalia, waliona vingine. Waliambiwa enendeni muangalie muone kama nchi hii ni nchi njema kama vile nimewaambia mababa zenu, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Wakifika pale waliona majitu, wakaona nini? Wakajipima, wakaona wao ni kama nzige, grasshoppers, na hao watu ni majitu. Hawakuona kile ambacho Mungu alitaka waone. Alitaka waone nchi njema, nchi ambayo ni ya baraka, nchi ambayo ni pana. Alitaka waone maziwa, alitaka waone asali, lakini hicho chochote ambacho Mungu alitaja hawakutaka kuona. Walifadhaika mioyoni mwao kwa sababu ya majitu. Ndiposa upate baraka zako, lazima utapigana na majitu. Ili upate baraka zako, nyuki zitakuwa pale, zitakundunga. Ikiwa wewe ni muoga, hutakula asali. Ikiwa wewe ni muoga, hutakula maziwa. Hey, hata ng'ombe itakupiga teke. Huwezi ukaenda tu ng'ombe tu ati ukamue, itakupiga teke. Haleluya. Na Mungu alitaka wapate ujasiri. Tumeona nchi njema, tumeona nchi pana, kwa hakika tutaenda. Joshua na Kalebu wakasimama wakasema, tutaenda kwa sababu Mungu amesema. Haleluya. Na wewe simama useme, nitabarikiwa kwa sababu Mungu amenibariki.
Nitapona kwa sababu Mungu amesema nimeponywa. Nitakombolewa kwa sababu Mungu amesema nimekombolewa. Nitaoleka, nitaoa kwa sababu Mungu ameamulisha niolewe na nioe. Piga Yesu makofi. Neno la Mungu likae likiwa neno la Mungu. Wachana na maneno ingine kando, simama na neno la Mungu. Haleluya. Ambia jirani yako tunaenda mahali. Mimi naona tukipaa. Haleluya. Hiyo nchi njema tunaambiwa na Mungu tunaenda kuipata. Nchi pana tunaenda kuipata. Haleluya. Joshua na Kalebu wakasema tutaenda. Wale wengine 10 wakasema hapana, kuna majitu. Tena miji ya kule kuna ua, there is a fortified wall. Kuna ua kubwa sana imezunguka ile nchi. Hatuwezi tukapenya. Nimekuambia na nirudie tena, kwa Mungu hakuna democracy, ni theocracy. Mungu akisema amesema, sio dictatorship, theocracy. Amesema, hakuna majadiliano. Democracy ni ya wanadamu na mapolitician. Mungu anasema inafanyika hivyo. Haleluya. Sijui kama umepata kitu. Sijui kama umepata kitu. Sitaki kukuchocha sana na neno siku ya leo. Ambia jirani yako imani ya kupata. Twende katika Marko 5. That is the scripture reference. Marko 5 mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, na kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katikati makutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nimerudia hapo tena, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Maana chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Haleluya. Imani ya kupata. Geukia jirani mwambie imani ya kupata. Huyo mwanamke hata hatuambii jina lake. A certain woman. Tunaambia mwanamke fulani ameteseka, ameenda katika matibabu. Kama ni leo angekuwa ameenda South Africa, Afrika Kusini, ameenda kule ughaibuni, ameenda India, ameenda UK kutafuta matibabu. Ameuza vyote ambavyo ni vyake. Hakuwa mwanamke maskini. Ameuza vyote, mashamba, maploti, magari, kila kitu, akauza vyombo vya nyumbani akitafuta uponyaji. Lakini akasikia. Ambia jirani yako akasikia. Bwana Yesu atusaidie. Akasikia habari ya Yesu. Nataka nirudie tena. Imani ya kupata ni kusikia na moyo wako ukajengeka kile ambacho unapata. Ukiamini moyoni utapokea kile ambacho unahitaji. Huyu mama akajengeka baada ya kuteseka kwingi. Kati yetu kuna watu wameteseka sana. Kuna watu wamepitia katika matibabu, wamepitia katika mikono ya watu wengi sana, madaktari, miti shamba, sijui miti nyumbani, kila kitu wamepitia katika hali yote, na hali yao imeendelea kuwa mbaya. Lakini huyu mama akafikiria, akakaa, siku moja akasikia habari ya Yesu. Ambia jirani yako habari ya Yesu. Akasikia habari ya Yesu. Akasikia habari ya Yesu. Yesu huyo aponya, Yesu huyo aokoa, Yesu anafufua waliokufa. Kwa sababu alifufua Lazaro, alifufua mtoto wa mji wa Naini ambaye alikuwa mtoto wa mjane, aliponya wengi, aliponya wengi. Yule mwanamke akasikia habari ya Yesu.
Akasikia habari ya Yesu, akaanza kujisemesha ndani yake, akasema tu, hata sitaki niwekelee mkono, nitapona. Mfujo huu wa damu miaka 12, nitapona. Nikiguza tu vazi lake, pindo la vazi lake, niguze tu, mfujo utakauka, mfujo utakauka, mfujo utakauka. Akaanza kujengeka imani ndani yake, imani ya kupata, imani ya kupata, imani ya kupata, imani ya kupata. Akajengeka, akajengeka mpaka siku ile akaenda mahali kulikuwa na makutano ya watu, kwa sababu Yesu alikuwa mahali pale. Akapenya watu, akapenya watu, akapenya watu. Yeye mwenyewe hakuambia baba yake, hakuambia askofu wake, hakuambia kuhani yake, akapenya yeye mwenyewe, akapenya, akapenya mpaka akaguza ile pindo la nguo la Yesu, akakauka mvujo wake wa miaka 12. Na yeye akafahamu, na yeye akajua, na Yesu akajua upande ule mwingine kuna nguvu zimemtoka. Aya, pigia Yesu makofi. Yesu anahitaji watu ambao wana imani ya kupata, watu ambao wanajua ya kwamba wakikaribia Yesu na wasikie habari yake watapata kile wanahitaji. This is what Jesus wants. Hallelujah. Sijui ni nini unapata, unahitaji kwa Mungu. Hallelujah. Hoshakadabayandalamasika. Zaburi 107 mstari wa 23 kuendelea. Yesu au Mungu wetu anataka watu ambao wanafanya biashara naye. Biashara ya Mungu hufanyika katika kilindini ya bahari, ndani ndani ndani, the deep seas. Na wakati watu wanaingia katika meli, wanaingia katika merikabu yao, wanaingia katika merikabu yao, naye Mungu analeta dhuruba, analeta upepo, analeta upepo. Ile merikabu inapigwa na upepo upande huu na upande huu inaingia maji. Wale watu wanajaa hofu, wanasema Mungu katuokoe, Mungu katuokoe. Hapo ndipo Mungu anakuja, anapulizia ile dhuruba inasimama, na anapeleka wale watu mpaka wafike mahali ya matarajio yao. Siku hii tuko na shida. Kuna watu wanataka mguu mmoja awe church, mguu ile ingine iwe katika dunia. Anakuja kanisani, hata anakula Holy Communion. Ilikuwa tukule leo, nikaipostpone mpaka Sunday kwa sababu nataka usikie hii. Ukikula Holy Communion, mguu mmoja ni Holy Communion huko kanisani, na mguu ingine wewe ni mwasherati, wewe ni mlevi, wewe ni msengenyaji, wewe ni kila kitu, unaenda kwa watu wapiga ramli. Hii maneno haitakuwa. Neno la Bwana litakuvurugika ndani yako na utakufa. Kwa sababu sitaki watu wakufe, ndiposa Mungu akaniambia nilete neno hii. Ukiwa katika bahari, Mungu anataka ufanye kazi ukiwa ndani ya bahari. Ndani ya bahari hakuna kusema nitatoka. Lakini ikiwa mguu mmoja uko kwa nchi kavu, dry land, na mwingine uko kwa mto, ikiwa maji itakuwa mengi au usikie kuna chura au nyoka, unaruka hapa, unarudi nchi kavu, unakuwa safe. Na hapo ndipo Wakristo wengi wanafanya. Kanisani hakuna kitu, hakuna kitu, unachuhuka unaenda dunia. Kwa sababu uliangalia hawa wanaume wako hapa, hakuna vijana, hakuna ako na akili ya kunioa. Ukaangalia tu na macho ya mwanadamu, ukaangalia, ukaruka duniani ukachukua kile ulichukua, kwa sababu ulikuchukua dunia, roho ya dunia ndio itatawala hiyo ndoa. Mwanaume naye anakaa kanisani, anaangalia hawa wasichana, anaangalia wasichana, ai ai, hakuna. Hata ukicheka haoni kama unacheka. Ukiweka swagi kidogo, msichana haoni kama unaweka swagi ya kumtafuta. Unajuhuka, unaenda dunia. Shida inakupata kwa sababu msingi wa ndoa yako ni dunia. Tukatae hii maneno. Kaa kwa madhabahu, hapo ndipo baraka zako zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu imani ya kupata. Yule mwanamke alikuwa amejaribu nje sana kwa matibabu ya kila aina, Kwa wachawi, kwa waganga. Kama vile nimekuambia, kama leo angeenda South Africa, angeenda wapi? Lakini imani yake ikajengeka, akasikia habari ya Yesu kama vile unasikia. Yesu yaponya. God is able. Na Yesu Mungu wetu si mchawi, si mganga atakuja afanye mambo sarakasi. Hata Naamani jemadari alijaribu hivyo. Alikuwa anataka nabii wa Mungu atoke afanye vitu hivi kwa sababu yeye ni mkubwa, hata dunia itetemeke kwa vile jemedari amefanyiwa sarakazi, na yeye aingie kwa gari yake, aingie kwa Lexus yake, atoe dhahabu na fedha na manguo amlipe. Hii hailipi. Ambia jirani yako, hii hailipi. Hii ni ya ufalme. Haleluya. Nabii wa Mungu akiwa tu, naona tu akiwa pale kwa sofa set ana swing. Kuna kiti kingine ya kuswing namna hii. Ana swing pale tu, mzee ana swing. Akaambia Gehazi, mwambie aende akajitumbukize Yordani mara saba. Yule jemedari akashindwa. Hii mto na vile imejaa matope na ya kwetu ni safi, maji safi. Haijalishi kile ambacho unajua. Nisikie. Kile kinajalisha ni kile kinatoka katika kinywa cha Mungu. Mungu akikwambia umebarikiwa kupitia mtumishi wake, usidoubt, hata ikiwa nguo yake amerarukiwa, hata ikiwa kiatu yake imekaa namna gani, haijalishi, umebarikiwa. Ana akakaa akiwa tasa miaka na miaka, anaenda chini, anatoka ng'a, hakuna kitu. Lakini siku moja, ambia jirani yako, siku moja akaamua, mimi sitoki hapa, ninaweka nadhiri na Mungu ya kwamba mtoto atakayenipa mimi Ana atakanipa mtoto, nitamregesha hapa madhabahuni. Hapo hapo katika kujengeka imani ndani yake huyo Ana ikamfanya kuhani, kwa sababu ni wa Mungu, alete tamko ambacho itazalisha na akapata mtoto. Wewe mlevi kwa kanisa, kwa madhabahu unafanya nini? Akasema kuhani, mimi sijalewa, uchungu, nahitaji mtoto. Anasema na huku ndani hamwamini nini? Kuhani akamwambia, enenda ukapate kile unataka. Neno moja tu, kuhani akwambie nenda ukapate kile unataka, umebarikiwa, umeponywa, umepenya. Haleluya. Watu wasikanyange makuhani. Usikaone pasta kama ni mtu mwingine, usikaone pasta kama ni bure. Si bure, kwa sababu neno hili si bure. Haleluya. Na watu waanze kupata utofauti, watu waanze kupata utofauti. Hatukuja kuhubiri kwa sababu tulikuwa bure, tulikuwa na kazi zetu, tulikuwa na biashara zetu, lakini Mungu akaamurisha, wacha kuja nikupeleka mahali ambapo utahudumia watu wangu. Haleluya. Ndiposa ninaongeanga na ujasiri kwa sababu ninajua mahali Mungu amenipitishia. Niko na historia, niko na safari. Haleluya. Nikalala njaa. O makaya tarabayana. Nikakula githeri ya kikombe. Urubushakayana bayanta. Nikisema hivi watu wengi hawaelewi hiyo ni nini. Githeri ambayo imechemshwa, imekuwa inafufuliwa usiku, inalala kwa moto, inafufuliwa siku nyingine. Oh my God. Na siku imefika ya kwamba niko na watu kama nyinyi na nyinyi mko na mchungaji kama mimi. Usikachezee madhabahu. Kuhani akikwambia umebarikiwa, ondoka na useme nimebarikiwa. Wachana na mambo mengi. Yule mama akakamata nguo tu, hakuwa na kuhani, hapana. Ni neno la Mungu tu alisikia. Wewe uko na baraka, uko na kuhani na uko na Roho Mtakatifu. Ora mashala basata kana masai. Nataka usimame. Hata mateso yako ile umepitia, hujafunga akaunti zako. Huyo mama alifunga kila akaunti. Akafunga kwa Equity, akafunga Family Bank, Absa, akafunga kila mahali. Akawa hana chochote. Sisi tupo tu. Oh, robo shalabana masataka na mazai. Imani ya kupata, imani ya kupata, imani ya kupata. Nataka uchukue dakika moja ukitafakari hiyo neno. Ni nini hicho unataka kupata kutoka kwa Mungu?
Imani ya kupata. Masatarabaya, funga macho yako. Imani ya kupata, imani ya kupata. Ni arababurubushana makrositari arabashi na mazai ye paratarabayantararaba. Naomba ufunuo ukatiririke na ufasaha na ujasiri. Neno hili likafanye kazi, likaweze kuzaa mazao mara 30, 60, mara 100 kwa wapendwa ambao wananisikiliza. Hobo shadabayadabayandarabaseka. Lazima ukapenye, lazima ukapenye kulingana na neno la Mungu. Atakupandisha, akupeleke nchi njema, nchi pana, na wakati ni sasa, wakati ni sasa. Rido sarabaka na mazaria uri baba boshala baba yara maritoria rioboso lolobosani karamashanda oh ruboshika kana mazayo. Umejisaidia wakati mwingi, lakini hujapata kile unataka. Wewe huwezi kujisaidia, ni Mungu tu anaweza, ni Baba tu anaweza. Hondarababondoroboshalababo horababoshalababu. Ninakuuliza wewe ambao umetambika, umetembea, umetembea kutafuta horobosika rabashandarabasai kiriabakayantarabasika, kuja tu kwa madhabahu tuamini pamoja oribashika, na ujue ni nini hicho ambacho umekitabikia. Mungu anaenda kukupatia kwa jina la Yesu.
Marutaga tũhũ
Kuja kwa madhabahu.
mwaki wa nyũmba ndakũhoya
Riabashalabazadarabai.
tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga wa tũhũ.
Nimesema wewe ambao unajua umetafuta jambo fulani, umefinyilika, kuja kwa madhabahu.
We mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩra
Ora bashanda.
tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka. Rĩu ta Danieli wĩra ndigwetukana ici nyama ndikũrĩa ona cianora ndathura ndĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũũra. Ikeno ici na mĩago ĩno kaba cikare ũnjigane. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa.
Hebu tukaombe.
Tondũ.
Ori barabasha karabasa. Baba, katika jina la Yesu, nimeliachilia neno lako. Naomba Mungu Roho Mtakatifu kalifuatilizie. Ninaomba uponyaji, naomba ushindi. Mahali tulikuwa tumekwama, hatukujua kuna imani ya kupata. Katubariki katika hiyo ufunuo, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Haleluya. Tukapiga.